Basi la Yanga Sports Club ndio linawasili katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo siku ya leo wanacheza dhidi ya Namungo kutoka kule mkoani Lindi. Kumbuka tu mechi hii ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na katika ligi kuu hii Yanga ndio ambaye anaongoza, na hapa Yanga wanaingia. Yanga walitoa sare ya 1-1 dhidi ya Namungo Football Club, goli la Yanga likifungwa kwa mkwaju wa penalti na Saido Ntibanzokiza ambaye leo katika mchezo wa leo pengine anaweza asiwepo, lakini Yanga ndio kama hivi unavyoona, basi lao ndio hili wamewasili, na mechi itachezwa majira ya saa 1 jioni Lindi. Wachezaji wanaendelea kushuka. Huyo ni kocha Cedric Kaze, kocha wa Yanga, kocha msaidizi. Kocha mkuu ni Nasruddin Nabi ambaye hatakuwepo katika mchezo huu baada ya kupatiwa kadi nyekundu kwenye mchezo wa FA ambao walicheza dhidi ya Geita Gold. Tunashuhudia hapa Jose Moloko naye akishuka katika basi hili la Yanga, Dennis Nkane Wonder Kid akishuka naye katika basi hili. Ni kukukumbusha kwamba kocha Nasruddin Nabi ataukosa mchezo huu kutokana na kwa namna hiyo sasa atakosa michezo mitatu ikiwemo huu, lakini pia kuna mchezo dhidi ya Simba pia ataukosa kutokana na adhabu hiyo ambayo alipewa kwa kuonyeshwa kadi nyekundu. Wachezaji wa Yanga ndio wanashuka katika uwanja huu wakitoka kwenye basi kuelekea vyumbani kwa ajili ya kukipiga dhidi ya Namungo. Huyo ni Yannick Bangala naye anashuka katika basi hili, Dickson Job, Salum Abubakar Sure Boy, Faisal Salum naye baada ya majeraha ya muda mfupi leo atakuwepo katika mchezo wa leo. Alikuwa majeruhi kwa muda kidogo, lakini tayari ameonekana akifanya mazoezi na leo ameungana na kikosi. Juma Shaban naye anaonekana kushuka.